Hey, watu wangu mazee, ukitumia simu usiku hauwezi umwa na umbu juu unatumia net, unatumia net. Hello, welcome to another Kangs Stories. So story yetu ya leo si story vile, nataka inaitwa tumsaidieni msee wetu, tumsaidie juu ile kitu amepitia ni noma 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 juu ya noma, ako kwa ngori bin ngori. Nataka tumpatie ma ideas kadhaa hapa kwa comment section, tujue atasaidika aje ama atafanya aje. So story yetu inaanza pale, kuna msee wetu nataka tumpatie jina la Peter, si Peter Biblia, Peter, naitwa Peter. Tuko na mademu watatu. So tumpatie, tumesema tuko na Peter boy wetu. Peter ako na dem yake, ako na bibi, seme bibi yako na bibi yake anaitwa Maurine. Maurine, tuko Peter na Maurine wameoana, ni mabibi na bwana. So Peter ako na beshte yake, ako na beshte yake anaitwa Wanjiru. Wanjiru ako na beshte yake anaitwa Stella. Tumeelewana mpaka hapo? Nimesema aje? Tuko na Peter. Peter ameoana na Maurine. Maurine. Peter ako na beshte yake anaitwa Wanjiru. Wanjiru ako na beshte anaitwa Stella. Hapo iko sawa?
Yes.
Okay. So it's on a Saturday. It's on a Saturday evening. So kama kawaida Peter lazima aende apige sherehe. Peter ametoka moja kwa moja, ameenda kwa klabu fulani hapo area, hapo karibu na town ya karibu na kwao. So hii klabu ameenda Cream, inaitwa Cream Lounge. Ameelekea pale Cream Lounge, ameenda kupiga sherehe yake, kupiga matoto moja mbili, ameenda kuguza guza pombe moja mbili hapa hapa vile. Sababu akiendelea kuonjaonja hii pombe ikafika mida ya saa 6 usiku hivi, ndo akaamua acha asepe aende home. Akitaka kwenda home anapata beshte yake Wanjiru. Kumbe pia Wanjiru tena pia amekuja kupiga sherehe. Ni saa tu, ni weekend, lazima sherehe ipigwe kama vile Man U wanapigwangwa. So Wanjiru Peter Wanjiru akasema aweke Wanjiru kidogo juu Wanjiru hakuwa hajamaliza, hakuwa amemaliza kupiga mashoti zake, pombe yake kukunywa. Akamngojea Wanjiru akamaliza, akaelekea home. So baada ya kuelekea mtaani, Peter ako na gari akamoffer kubeba Wanjiru na gari yake juu wote wamelewa, but Peter hajalewa si sana, but hayuko in a state unaweza sema ako sawa, but ako na amelewa kidogo. So baada ya kumbeba kidogo, karibu kufika, alipofika kwa center fulani, Peter akaamua kusimama hapo aende anunue kitu ya kuzima. Unajua siku hizi mimi nasikianga ati lazima utumie jaba ndio at least kuration hiyo the amount of alcohol yenye uko nayo. So baada ya kununua jaba zake akarudi. Kumbuka before arudi, wacha kidogo, before arudi, Wanjiru akaona beshte yake Stella. So pia Stella, kumbe Stella pia ametoka pia sherehe, ni around saa 7 hivi usiku ndio wanakati wanarudi kutoka sherehe. So Wanjiru akaita Stella, akaambia Stella, "Come tukupeleke home juu hii gari ni ya beshte yangu anaitwa Peter." So baada ya Stella kuingia kwa gari akajiseti na akalala. Na juu pia alikuwa amelewa, akalala. So baada ya kulala hakuongea na mtu tena. So Peter ametoka kuna jaba zake amerudi, ameendelea kwa amerudi ameingia gari, hata haku realize kuna msee, kuna dem ako nyuma, Stella ako nyuma, ama beshte ya Wanjiru ako aliingia nyuma. Na pia Wanjiru hakumwambia beshte yangu Stella ako wapi, ako nyuma ya gari amelala, ako nyuma ya gari na amelala. So Peter akaendelea kuendesha gari akafika kwa kina Wanjiru. So baada ya kufika kwa kina Wanjiru, Wanjiru akamwambia Wanjiru, wacha akamshukisha, akampeleka vizuri mpaka ndani ya nyumba, mpaka kwa kina Wanjiru, kwa Wanjiru ndani ya nyumba akamwekelea, akarudi kuendelea na gari. Remember, hajaambiwa kama kuna dem ako nyuma ama Stella ako nyuma, na Wanjiru pia alisahau kumwambia. Baada ya kuendelea, baada ya kuingia kwa gari akaendelea na safari, akafika kwake, akaenda akaweka gari kwa parking, hakushughulika na kuangalia nyuma ama nini, akaingia ndani ya nyumba, bibi yake Maurine ama mke wake Maurine akamfungulia mlango, wakaendelea wakaendelea akalala. So baada ya kulala ikafika mida asubuhi, bado Peter ako na hangover, bibi yake Maurine ni siku, kumbuka Saturday, so ni Sunday, siku ya kwenda kanisa. So Sunday asubuhi around mida saa 1 hapo, bibi yake, mke wake Peter Maurine akaamua akaenda akamwambia Peter ampatie kifunguo ya gari aelekee kanisani. So baada ya kupata kifunguo, akaenda amejitayarisha anaelekea kanisani. Kufika kwa gari akashangaa, akapata kuna msichana ako ndani ya gari na venye amelala usitake jua. Kumbe ni wale wasichana wa siku hizi, wale wa generation Gen Z, na ni mdogo, si tuseme ako na around miaka around tumpee around 20 something hivi, 24, 25. Kumbe hajui kulala. Kumbe Stella best ya Wanjiru hajui kulala. Skirt ili sijui ilisonga wapi iko huku. Mali ya serikali inaonekana yote. Na huku juu pia nini, kumbe hawavangi kitu ya kushikilia kifua, so vitu zote ziko nje. Kumbe hajui kulala, alijifungua usiku akijipenda ni kama alijiachilia. So Maurine akashangaa, hey, Peter mpaka siku hizi ameamua mbaya mbaya, mpaka analeta wasichana kutumia gari yake na kuwacha kwa gari, anatumia alafu anawacha kwa gari. Maurine akaenda akiwaka, akaenda akaambia Peter, "Peter, my friend, Peter, kuja hapa." Peter si akaenda. Peter akaambia mazee, Peter akaambia, "Nini unaniamsha sasa na mimi niko mbaya?" Kidogo kidogo sijui kofi karibu itembee hapo mbio mbio. Juu Maurine ameshangaa, unaleta nini iko kwa gari hii? Peter akamwambia bwana yake Peter, "Nini hiyo iko kwa gari?" So wakaenda kwa Peter akasema tuende tu, mimi sijui, mimi hakuna kitu kwa gari. Peter akaenda, wakaenda kwa gari. Wakaandamana moja go moja go pili mpaka kwa gari. Walifika kwa gari, wakapata msichana wenyewe venye amekaa ni venye alivaa si venye alinini venye venye alivaa si venye ako, juu vitu zinaonekana venye nimeeleza, vitu zinaonekana nje. Maurine akaambia Peter, "Huyu ni nani huyu? Kwani siku hizi umeamua ni mbaya mbaya, umeamua kunicheat?" Peter akamwambia, "Hey, sijui nini, mimi simjui ni nani." Stella kumbe alikuwa ameanza kuamka, alikuwa ameanza ku nini, pombe ilikuwa imesha kuisha, akaamuka akasema, "Hey, nini niko wapi hapa? Hapa ni kwa nani?" Kumbe hawajuani. Peter na Stella hawajuani. Na Maurine huko amewaka kuwaka mpaka amwambia Peter, "Mimi sikutaki." Maurine ameondokea. Maurine akasema, "We jipange unielezee ni nani," na hivyo ndo ameenda. So Peter amebaki kinywa wazi, ajua aseme nini juu ameshikwa. Sia tunasemanga ukishikwa shikamana. Peter ameshikwa na mrembo na mrembo amekaa vibaya na Maurine amekasirika, ajui atafanya nini. So tumsaidieni Peter kusuluhisha hii tatizo. Jue kumewaka, unaona Peter kimewaka wakina wa Peter juu Maurine alichukua gari na akaenda na akaacha Peter home peke yake, na tangu hiyo siku hajairudi. So sijui tumsaidiaje Peter kutatua swala hili juu pia hata mimi nimeshindwa kumsaidia. So tusaidieni Peter hapa kwa comment section. Peter atafaulu sana. Ni rafiki yangu by the way. Peter ni rafiki yangu na amenitumia DM akasema nimsaidie, nipee watu wangu wamsaidie hapa kwa comment section, atafurahia sana. So tuchangamkeni pale kwa comment section tumsaidie na atafurahia sana. So tupatane na next segment. Nitafurahia sana. Asanteni kwa kuwatch. Mungu awabariki na make sure umesubscribe to enjoy this and more from Kangs Hoofer, your host, and Kangs show. This is Kangs Stories. Subscribe, like and comment. Thank you, thank you very much.